I was born a champion. Ni miaka 9 toka kolabo ya Champion ya Chipmunk akiwa amemshirikisha Chris Brown itoke, na ndio ngoma pekee yenye watazamaji wengi kwenye mtandao wa YouTube wa Chipmunk ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 34, na still ngoma hii inaendelea kuishi kwa sababu wote tumezaliwa kuwa washindi, yani we are all champions, au sio bana? Na kwa sababu umeichagua Empire ya EFM, basi wewe ni champion. Leo ni Novemba 2, wakati EFM tukisherehekea uchampion wa Empire, Zanzibar inasherehekea kuapishwa kwa rais mteule Dr. Hussein Ali Mwinyi leo kwenye viwanja vya Amani pale.
Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo wangu mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba.
Na mimi naitwa Bidas na niko na my man Jonijoo. Welcome to Empire, ladies and gentlemen.
Yeah, now me, you understand. Sasa mzee wangu kama mheshimiwa rais kabisa ameamua kuapa na sisi inabidi tufanyaje?
Why not?
Mimi Jonijoo na hapa kuitumikia serikali ya Empire na kuhakikisha kwamba hits zote, midundo mikali, story kali unazipata kwenye Empire kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka 3 kamili za usiku. Mwenyezi Mungu nisaidie, you understand?
That's right. Mimi na hapa kwa Waswahili wote kwamba nitaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Empire kwa kuwapa burudani ya kichampion wana EFM wote.
Yeah.
Nitazicheza zile hits zote na kusogeza exclusive na mastori kibao, na kwamba nitautunza na kuulinda utamaduni wa kumwaga dozi ya burudani ya edutainment kwa wana wa Empire wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Watagwan tazimewaka.
All good, my man. Ah, bango ni kubwa, bango ni kubwa baba.
Mzee wangu, this is how we do. Unaisikiliza Empire right now. Hii ni kwa mara ya kwanza kupitia 93.7, you understand? Alafu huku ndio tuliko. Wewe unajua Waswahili wewe. Hapa Twangala, hapa Jonijoo, plate number A, Born to Shine ipo kule. No more talk, no cape.
Yeah.
Twangala, what's good?
Juzi kati hapa Oktoba 28 Chris Brown na Young Thug walitangazwa kama washindi wa tuzo za BET Hip Hop Awards.
Yeah.
Leo kuchapia kutakuwa kwingi sana yani.
Hakuna namna.
Kwa hiyo yani inabidi tu mtuvumilie. Sio bana. Ila point ya msingi ni kwamba hawa jamaa walikuwa kwenye kipengele cha best duo ama group, lakini muda mchache baadaye Chris Brown aliutumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea wazi kutokujali chochote kuhusu tuzo as long as mashabiki zake ndiyo mchongo kwake. Huyu jamaa mbona kika zangu? Harmonize, unadhani ni nini kinapelekea baadhi ya wasanii kuzichukulia poa tuzo especially these days?
Tuzo kwa mfano zinafanyika Nigeria, waandaji wa Nigeria, they don't really focus on our music, tunafanya nini? Wanaangalia tu labda huyu unamfahamu, okay, tunamweka kwenye category. Ajui umefanya nini mwaka huu, ajui umetoa nyimbo ngapi, ajui, yani it's hard. Wakishakariri huyu ni mtu fulani, like they will just nominate you. Tukirudi kwenye tuzo za Tanzania, narudia kwenye point yangu, nataka tuzo za Tanzania ziwepo kwa sababu like tuzo zikiwa hapo wanaangalia umetoa nyimbo gani, huyu amefanya, unajua kabisa okay, huyu ni best newcomer, huyu ni best msanii wa kiume mwaka huu. Unaona vitu alivyofanya, kwa sababu watakaosimamia tuzo watakuwa na details wanafuatilia. Lakini ukiniambia watu kama tuzo kama Nigeria, watu wa Nigeria, trust me bro, sio kwa ubaya, lakini they don't play our music. Watajuaje wewe ni msanii mkali? Watajuaje una hit wakiwa wasikizi nyimbo zako? Wewe unaambia nani ashaye kwenda Nigeria kaa club akasikia nyimbo ya Mtanzania hata moja tu?
Tutaelewana mdogo mdogo. Hii ni Dozen Selection kwenye Empire kupitia EFM 93.7. Niko na my man Jonijoo, au sio bana?
Woda.
Sisi ni mtu mbili tu kama jeshi hivi.
Inabidi liwe jeshi. No more talk.
Anaitwa Harmonize, enjoy naye right now. After this ni Main Switch na RDJ Spa.